Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, wataalamu wa mambo wanakuambia siku zote penzi ni kama kikohozi, hasa kulificha huwezi, na ndivyo ambavyo unaweza kusema right now. Kufuatia kinachoendelea kati ya mastaa wawili kutoka Bongo Flava, namzungumzia Rajab Abdul Kahari au Harmonize na mwigizaji Jack Wolper Masawe. Wawili hao wameendelea kuzua gumzo baada ya Harmonize kutangaza rasmi kurudi kwa Jack Wolper ambaye walimwagana miezi kadhaa iliyopita. Ishu nzima ilijiri au siku wa kuamkia Jumamosi katika show ya Wasafi Festival iliyofanyika huko mkoani Iringa na kusababisha mji huo kutikisika kwa muda. Katika tukio hilo lililoshuhudiwa na mimi mwenyewe Middlesimba kwenye uwanja wa Samora, Harmonize alimpandisha stejini Jack Wolper kama surprise na kumwangukia akimwomba warudiane, jambo ambalo Wolper alilikubali mbele ya maelfu ya watu. Nitanukuu, naomba niseme wazi hapa hadharani kuwa nimerudi rasmi kwa Wolper wangu, alisikika Harmonize akitoa kauli hiyo. Wiki iliyopita wawili hao walizua gumzo mkoani Mtwara katika show ya kwanza kabisa ya Wasafi Festival baada ya kugandana mbele ya watu kwa dakika kadhaa wakionyesha mahaba kama yote hivi. Kufuatia kile kilichojiri mkoani Mtwara, ambapo Wolper alieleza kuwa nia yake ni kumrudisha Harmonize kwenye himaya yake, ambapo watu wengi waliamini kuwa wawili hao wamerudiana, maana wahenga walisema kiporo hakihitaji kupashwa na moto mwingi. Kumbuka, kabla ya sarakasi hizo mpya, ilifahamika kwamba wawili hao walikuwa kwenye bifu zito hadi kufikia hatua ya kutupiana maneno machafu mitandaoni, ambapo Harmonize alimpata mzungu wake aitwaye Sara anayesemekana kuwa right now ni mjamzito. Katika tukio hilo la Iringa, wakiwa nyuma ya jukwaa, kulikuwa na mawasiliano ya chini kwa chini kati yao ambayo yalikuwa ni siri kwa sababu walikuwa wamekaa sehemu tofauti tofauti huku wakipeana viishara. So tulivinyaka. Middlesimba nilikuwa makini sana kuwafuatilia wawili hao hadi mwisho wa mchezo ili kujua kama kweli kuna kitu kinaendelea kati yao. Wakati Harmonize anakaribia kupanda stejini, kuna jamaa alitumwa kwenda kumnongoneza Jack Wolper. Baada ya hapo Harmonize aliondoka kuelekea stejini ambapo aliimba nyimbo mbili. Kisha Wolper alisaidiwa kunyanyuka na kuelekea upande ambao ulikuwa unamwezesha kupanda stejini. Hapo ndipo Harmonize alipoamuru taa zizimwe stejini, kwani alikuwa na surprise kwa watu wake wa Iringa. Wakati taa zikiwa zimezimwa, ulipigwa wimbo wa Harmonize Waniambie, ambao video queen alikuwa ni Jack Wolper kama unakumbuka. Ndipo mrembo huyo akapanda stejini na kuanza kucheza na Harmonize huku wakikumbatiana kimahaba kabisa, kabla ya Harmonize kutangaza rasmi kumrudia Jack Wolper. Ebane, baada ya kushuka stejini, watu wengi walitaka kufanya mahojiano na Jack Wolper, lakini hakurudi nyuma ya jukwaa, kwani alichukuliwa na wapambe wa Harmonize na kwenda naye moja kwa moja hadi kwenye ndinga na kuondoka. So Harmonize alitangaza rasmi kurudiana na Jack Wolper kwenye steji hiyo ya Samora Stadium huko mkoani Iringa kwenye tamasha la Wasafi Festival. Ebane, kumbuka inasemekana kwamba right now Sara wa Harmonize ni mjamzito na Sara naye pia hajataka kumwachia Harmonize aende kwa Jack Wolper, lakini kwa mujibu wa maneno ya Harmonize siku ile wakati wa show ya Iringa ndipo alisema kwamba anamrudia rasmi Jack Wolper. So unahisi itakuwaje hii au imekaaje hii? Ebane, kiporo huwa kipashwi na moto mwingi. So kama ulishawahi kuachana na mpenzi wako, jisogeze tu right now, utarudisha mapenzi kama kawaida. Una lipi la kumwambia Jack Wolper na Harmonize? Aniachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa, sio zee. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru wewe hapo kwa kuendelea kunisupport kila itwapo leo.
Tukubali tukatae, kaka zetu waliotangulia wamefanya kazi kubwa sana.
And bye bye.
Yaani huwezi amini wasanii au mameneja au watu wengi sana katika industry wa nje wanatufuatilia sana. Wanafuatilia Bongo Flava, wanatufuatilia sana wasanii Bongo Flava. Mimi nimeenda America, nilipokutana na manager China, nienda America, Atlanta, niko kwenye tour. So nilipoenda kuna jamaa wa Icebox walinicheck kwamba akaniambia ukifika America njoo, ndio maana nimetoka na viwembe. So nilipoenda pale waliniuliza kwamba una ice yote unavaa, nikamwambia yeah of course but I need one from you guys. So nilipofika akaniambia so ukifika Atlanta tucheki. So nilipowacheki nikaenda dukani kwao, wakanipa address, nikafika dukani kwao. So nilipofika pale, wakati nazungumza na yule jamaa wa Icebox pale, akaniambia yo, mbona huyu jamaa kakufollow, ni mtu mkubwa sana anaitwa Jason Gator. Kakufollow. Imekuwaje? Ah, nikashtuka. Ni meneja wa Travis Scott, ni meneja wa Ludacris, ni meneja wa T.I pia. Nikaona yes, usiniambie. Nikamwambia yeah, kabisa. Afu kakufollow, wewe hujamfollow? Kabidi nianze kumpekua pale. Kweli? Pekua kweli nakuta kwa kina T.I, akina Ludacris, akina Travis Scott, so ikabidi nimcheck. Inakuwaje bro, shwari. Akanijibu muda huo huo. Nikamwambia niko Atlanta tunaweza kulink up. Akaniambia yeah, akanipa namba yake. So nikakutana naye tukaongea vitu vingi sana, tukawa na listening sessions, akamplaya mangoma sana, akachanganyikiwa sana, so tukawa na plani nyingi nyingi nyingi.
Okay.
Akaniuliza tu unataka nani? Nikamwambia sasa wewe umjui hapo unamtaka baba. Tuondoke humo. Yeah.
Sawa, hiyo tunaweza kutuambia.
Niki
Na
Niki, naomba nisikize basi. Mimi ndio host, please, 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 please. Tuende na protocol. Ah, jamani, unajua sometimes wanatamani sana kwa maswali ni mengi, si ndio? Ah,
Yeah.
kwa hiyo nilikuwa nataka kujua tu gram hii hapa ni yani ngapi na bei na vitu kama hizo, hiyo tu.
okay.
No, I don't want to talk about it kwa sababu itakuwa ni kama unaleta mashauzi, alafu unajua, alafu kingine ni
Umeona?
Mashauzi mengi.
Yeah.
kwamba mziki wa Harmonize unaimbia watu ambao chini kabisa wanaishi kwa $1.
Yeah, sure.
Ah,
Sasa wale ukiwaambia bwana nimenunua hichi kitu milioni 60, milioni 40, bana nenda bwana, sio kubalia kina Moko au ni wenzetu.
it's festival, festival. Ah, festival.
Harmonize, yeah, kuhusu festival.
Eh.
Maana bila festival sipewi nafasi.
Yeah. Yeah, kabisa.
Nataka kujua sasa tayari umejumuika, najua unajua na wasanii wengi, ushazunguka na wasanii wengi sehemu tofauti tofauti, lakini this time unazunguka nao kwa ajili ya Wasafi Festival. Mjumuiko huu na wasanii wa nyumbani, umepata kitu gani? Umejifunza kitu gani? Kwa sababu kuna ma legend, kuna ambao wako level yako, kuna
Yako na hata katika kusign, yani kuwachukua wasanii kuhusisha na bendi inakuwaje?
Hey. Unajua tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Kuna band as in band ambayo inaenda sehemu kutumbuiza na kuperform. Alafu kuna band ni special band kwa ajili ya msanii tu kufanya performance zake. Umeelewa? So band yangu mimi sio nimeweka band kwamba okay, nataka iwe inatumbuiza, sio no. Ukinibook mimi nakupa rate hizi mbili. Ukitaka nije kwenye show yako ni perform playback, rate yake ni hapa. Ukitaka nije kwenye show yako ni perform na live band, rate yake ni hapa. Kwa ile band ni special band kwa ajili yangu mimi tu kuperform kwenye show zangu. Kwa sababu kuna show ambazo nita perform playback, kuna show ambazo nita perform na live band. So sio band labda nataka wasanii, sio waimbe, sio iende sehemu fulani ikatumbuize, no, no. Ndio maana inaitwa Konde Boy Music Band.
Okay.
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 Yaani band ambayo kuna perform nayo mimi kwenye performance.
Okay, na maswali yangu mawili.
Yeah.
La kwanza nataka kufahamu kuhusiana na soko la album Tanzania. Wasanii wengi sasa hivi tunaona kila msanii mara nyingi unakuta nataka niachie album, naachie album.
Yeah.
Unalionaje soko la album na jinsi unavyoliona, unafikiri unataka kuachia album au una plani za kuachia album?
Yeah. First of all, album ni kitu kizuri. Album ni package kwa msanii. Album ni package kwa msanii inafanya hata Ulaya ukikutana na mzungu ambaye hakujui wewe, ukimwambia bwana mimi ni msanii, akuulizi una single ngapi? Do you have album? Swali lake la kwanza. Au una album ngapi? Swali lake la kwanza. So album ni package kwa msanii. Lakini pia mimi najiandaa kuachia album, lakini sitoachia tu album eti kwa sababu mtu fulani kaachia album. Sitoachia tu album kwa sababu kuna wasanii sasa hivi imekuwa kama ni fashion kuachia album. No. Nachotaka mimi kufanya, nashughulikia kwamba album yangu naiachia nitaiuzia wapi katika digital platform. Okay, digital platform sehemu gani ambazo mimi nitapata pesa, labda Spotify, iTunes na sehemu nyingine. So lazima nihakikishe kwamba account zangu za Spotify, iTunes na sehemu zote zipo active na zinafanyiwa promotions ili ninapoachia album yangu iwe rahisi kunilipa mimi. Lakini pia kama nitauza hard copy, nihakikishe kwamba okay, naiuzaje hard copy yangu? Ni kufanya makubaliano na baadhi ya makampuni ambao watakuwa tayari labda kuisambazia album yangu. Lakini pia nitaacha album kwa sababu nyingine. Unajua, my point this time ni kuhakikisha kwamba Bongo Flava inaenda sehemu nyingine. Tunapata nafasi tunafanya collaboration na wasanii tofauti tofauti. Na mimi ni wakati sahihi kabisa wa kufanya Bongo Flava Iende mbali tofauti. Kaka zetu kina Diamond wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanatufungulia milango sehemu tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti. So sisi ni wakati sahihi kabisa wa kuanza kuendeleza na kusambaza kirusi cha Bongo Flava.
Okay.
Yeah.
So mi katika albamu yangu kutakuwa na wasanii tofauti tofauti.
Mm.
Naamini kabisa imekaribia kuisha. Imekaribia kuisha kwa sababu nitakuwa na Egyptian kwenye album kutoka America, nitakuwa na he's Jamaican, nitakuwa na Morgan Heritage kwenye album, nitakuwa na Burna Boy kutoka Nigeria, Mr Eazi kutoka Ghana, nitakuwa na Seishei kutoka Nigeria pia, nitakuwa na Chris Beats, Yemi, nitakuwa na South Soul Kenya, nitakuwa na Shiba kutoka Uganda, nitakuwa na Wizkid by the way.
Mm.
Okay, sawa. Hapo hapo katika kushirikisha wasanii kwenye hii album. Hivi karibuni nyuma nadhani kidogo hivi ulionekana na meneja wa TI, si ndio?
Yeah.
Sasa labda tutegemee ngoma na TI au
Una spare watu ndio mtaani, si ndio? Watu wasichukue poa. Kama usingetulia leo kuna watu wengine usingekuwepo leo, si ndio? Au leo usingekuwa haupo. Kuna wengine walikuja waliingia wametoka kana rich, si ndio? Hebu tuongelee hicho kitu.
Kwa kikubwa ni kuamini tu kwamba kila binadamu, hakuna binadamu ambaye amekamilika bro.
Yeah.
Mm.
Hamna binadamu. Mimi mwenyewe na mapungufu yangu mengi tu.
Yeah.
Hata Diamond ana mapungufu yake, Babu Tale ana mapungufu, Sallam SK ana mapungufu, Mkubwa Fella, Ricardo Momo, Joel Kemta ana mapungufu yake, Country ana mapungufu, Moni ana mapungufu.
Mm-mm. Yeah. Yeah.
So mnapoishi katika timu lazima ukubaliane na hivyo vitu bwana.
No.
Lakini pia kifanye kila kitu ambacho kinatokea mbele yako kiwe ni changamoto.
Mm.
Yaani lifanye tatizo liwe changamoto, usilifanye kwamba da hili tatizo limetokea, no, kwa sababu ukilifanya tatizo limetokea basi litakuwa tatizo kweli.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukilifanya changamoto na kulitafutia njia unawezaje kuruka kiunzi ili uweze kwenda mbele, bro, utafanikiwa.
Mm.
So kikubwa si tunagombana, tunakosana, acha hayo mambo kwenye video.
Mm.
Yaani live kabisa unakaa da, huyu mwana kanizingua. Umeona bwana, unaweza kuonana na siku mbili, siku tatu, akiona ah, okay, unajua nini? Si lengo letu ni kufika pale. Acha tuache haya mambo.
Okay.
Wenyewe wanasemaga funika kombe mwanaharamu apite. So
Okay.
Yeah, sure.
tuachane nayo tuende mbele. So hii ni kawaida.
No.
So ukichukulia vitu personal sometimes unaweza ukashindwa kukamilisha ndoto zako.
Mm. Sawa.
Yeah.
okay.
Nimefurahi sana na vijana wa Morogoro.
Harmonize kama Harmonize ni msanii wa kwanza kusainiwa WCB, si ndio? Lakini inaonekana kwamba katika wasanii wote ambao wamesainiwa Harmonize anapendelewa sana na Diamond, yani kwamba ni una upendeleo mkubwa sana tofauti na wasanii wengine. Kuna ukweli?
Ah, sio kweli. Sio kweli.
Kwa sababu gani yani?
Amna. Unajua wanasemaga nguo unavyoiona kwa nje sio kama ndani. Sisemi kwa Diamond hanipendi. We are brothers.
Mm.
Umeona? We are brothers. Most of the time tunakuwa tuko wote, tuna share ideas na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah.
Tunaishi. Unajua mimi nilipokutana na Diamond for the first time, and tulipokutana tu tukaanza yani kwamba tukaona kuwa tuna cop.
Mm. Yeah.
Sikumchukulia Diamond kama meneja wangu au kama mtu anataka nisaidie, nimchukulia kama brother. Umeona?
Okay.
Tunataka tutoke hivi namfutia viatu, tumsepa. Umeona? Kisha kila kitu chake anacho, labda charges, tunatembea,
Mm.
Mm.
nataka kula, mdogo wangu, tukawa tunaishi kama brothers. So nadhani hiyo bond imedumu mpaka sasa hivi.
Wow.
Lakini ukiniambia kwamba eti Diamond anampenda sana Harmonize kuliko wasanii wengine, hapana, kuna kipenzi chake anaitwa Mbosso. Unamjua Mbosso?
Sawa.
Shedede.
Unajua Mbosso? Yeah, most of the time Diamond alikuwa na Mbosso sana kuliko msanii yote.
Amo, kuna umeanzisha bendi, si ndio?
WCB, labda nakupa hiyo siri.
Bendi, si umeanzisha?
No.
Maana kuna tetesi kwamba umeanzisha na unatupia kwamba una bendi yako.
Unajua muda mwingi mna chat na Mnyamwezi wenu, si ndio?
Yeah.
Sasa ngapi nadondoka hapa Simba, sawa. Hebu ongea hicho kitu.
Sina uhakika sana lakini around saa 8 hivi, saa 8 mchana, imezidi sana saa 8 mchana.
Yeah. Ah.
Na unajua watu sisi tunafanya muziki lakini watu wanatusupport sana.
Mm. Mm.
Wanatusupport lakini pia lengo au malipo yetu sisi ni kuwalipa watu ambao wanatusupport ni kwenda katika shows kuhakikisha kwamba tunaimbia show nzuri.
Mm.
Ndio maana unapopata nafasi unaona kabisa kwamba natakiwa niende Nairobi au niende sehemu fulani usisite.
Mm. Mm.
Kwamba labda okay natakiwa nifike. Watu wanaelewa kwamba Simba hawezi kukosa, lazima atakuwepo. Saa 8 yuko hapa, so lazima atakuwepo.
Of course. Yeah. Yeah.
Hata mimi pia tarehe 8,
Mm.
tarehe 14 nitaanzia Bukoba before Mwanza.
Mm.
Tarehe 15 na Mwanza. So hivyo ni kawaida. So watu wasije wakakaa labda wakasema wakawa na wasiwasi kwamba da kwa Simba tumeona Nairobi jana kwa atawahi.
Mm. Mm.
Yani around saa 8 atakuwa yuko mjini.
Okay.
So watu tujiandae tu.
Kuna kitu ambacho nataka leo kiongelee.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.